Naam, mtazamaji, napo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 100, kituo alichoanzisha kimethibitisha taarifa hiyo. Mkulima huyo wa zamani wa karanga aliishi muda mrefu kuliko rais yeyote katika historia, ambapo alisherehekea siku yake ya kuzaliwa ya 100 mnamo mwezi Oktoba mwaka huu. Kituo cha Carter ambacho kinatetea demokrasia na haki za binadamu kote duniani kilisema alifariki Jumapili mchana nyumbani kwake huko Plains, Georgia. Mwanademokrasia huyo alihudumu kama rais kuanzia mwaka 1977 hadi 1981, kipindi ambacho kilikumbwa na migogoro ya kiuchumi na kidiplomasia nchini Marekani. Baada ya kuondoka ikulu ya White House na viwango vya chini vya idhini, sifa yake ilirejeshwa kupitia kazi ya kibinadamu ambayo ilimletea tuzo ya amani ya Nobel. Baba yangu alikuwa shujaa, sio kwangu tu bali kwa kila mtu anayeamini katika amani, haki za binadamu na upendo usio na ubinafsi, mwanaye Chip Carter alisema katika taarifa yake, na kuongeza kuwa dunia ni familia yetu kwa sababu ya jinsi alivyoleta watu pamoja, na tunashukuru kwa kuheshimu kumbukumbu yake kwa kuendelea kuishi imani hizi za pamoja. Carter ambaye kabla ya kuwa rais alikuwa gavana wa Georgia, luteni katika jeshi la wanamaji la Marekani na mkulima, ameacha watoto wanne, wajukuu 11 na vitukuu 14. Mkewe Rosalynn ambaye walioana miaka 77 alifariki dunia mnamo Novemba mwaka 2023. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.